Areas that you are already working with, advocacy for inclusion, civil society and all that, it is appreciated. We know that without non-governmental organizations, the work of the government will be huge. So we do have a lot of support from NGOs in different areas, not only in governance and democracy, but particularly in social services. That is an important area that we would like to see more support. We have so many organizations that are working with us in health, in education, in empowerment. So all these is areas that we would like to see further collaborations.
But just know that on our end, we have been discussing generally with development partners on the important opportunity in Zanzibar and making sure that somebody like yourself has the support that's needed to make sure that you go now into a new era in Zanzibar, looking at what you're doing. Believe me, we read about you and we are rooting for you.
Na Mheshimiwa Rais, sisi kusema kweli tunatoa pongezi kwa serikali yako kwa sababu mbali ya kwamba una jitihada kubwa ya kufanya masuala ya watu wenye ulemavu ya uendelevu, lakini kwetu sisi tumepata faraja kwa sababu tuna waheshimiwa watatu ambao ni watu wenye ulemavu na ni wanachama wa jumuiya yetu wenye ulemavu.
Wananchi wengi wanaona serikali ya umoja wa kitaifa ni muhimu tangu imekuwepo. Imesaidia kwa mifano mbalimbali kuondoa misuguano au mitufuano ya kijamii, imesaidia katika kuboresha hali ya amani na umoja, na wengine vile vile wanapongeza juhudi zako ambazo umekuwa ukizifanya, hususan ziara zako ambazo umekuwa ukizifanya kila siku ya Ijumaa katika sehemu mbalimbali za misikiti kwa ajili ya kuzungumzia umoja na mshikamano, na wengine waliomba hata maeneo ambayo hujafikia basi ungeafikia ili kuweza kuzungumza nao zaidi.
Hand in hand. We appreciate Your Excellency's initiatives, both with the Government of National Unity and the initiative with the blue economy, the inclusiveness of it, and the vision, the long-term vision that Your Excellency has brought.